What's up? Good evening Tanzania, ladies and gentlemen, girls and boys, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa BM Online TV. Ni siku nyingine tena tulivu leo ambapo mtangazaji wenu Diana Biera ana kitu cha kushare na nyinyi wapenzi wetu na wafuatiliaji wetu wa BM Online TV. So nakusii kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukapata kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata updates zote zinazohusu matukio yote yanayoendelea Bongo na nje ya Bongo, na kusikana mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Karibuni. Mwanadada anayefanya vizuri katika kazi zake za filamu hapa Tanzania, Irene Uwoya, amepata kuzindua event yake ambayo alikuwa ameifanyia promo sana katika pages zake za Instagram, ambapo tumeona alikuwa akipost akisambaza kadi zake kuwaalika wasanii tofauti tofauti, ambapo alikuwa akihamasisha sana kwamba save the date ambayo ni tarehe 26 siku ya jana, kwamba kila mtu alikuwa na shauku ya kujua what's gonna happen. Yeah. Sasa people were like, nini kitatokea siku hiyo? Lakini BM hatukuwa nyuma, tukahakikisha na sisi tunapata updates zote zinazoendelea kuhusu tukio lake. Lakini cha kushangaza, usiku huo huo picha zikapata kutrend, picha zake zikionyesha like wameoana yeye na huyo mwanaume wake wa kizungu. Yes. Sasa tukapata kuchunguza. Yeah. Tukapata kuchunguza katika pages zake za Instagram page ya Irene Uwoya, hatukuona amepost chochote kuhusiana na ndoa yake, na hata kwenye wakati wa event yake ilikuwa inahusu historia ya maisha yake, and alipoulizwa kuhusu swala la ndoa yake hakuwa tayari kuongelea kitu chochote. So who knows, ni kiki ama ni ndoa kweli ya halali? Lakini BM is there for you guys, kwamba tutapata kulishughulikia hili swala and then at the end of the day tunakuja na jibu sahihi. Je, ni kweli Irene ameolewa au ni kiki? 'Cause watu wanasema itakuwa wanatambiana na Dogo Janja, kwa sababu tunajua hivi juzi kati Dogo Janja alipata kumtambulisha demu wake mpya ambaye ana mahusiano naye kwa sasa. So whoever is thinking kwamba Irene Uwoya ameolewa au amefunga ndoa ya tatu, cause tunajua ndoa zake mbili, ya kwanza ilikuwa ni yake na Ndikumana, ya pili ikawa na Dogo Janja. So it might be true, labda hii ndoa yake na mzungu maybe inaweza ikawa ni ya kweli ama sio ya kweli. Lakini all about the event yesterday, kilichotokea ni kwamba ilikuwa inaeleza historia ya maisha yake. Yeah, tunaona hata wasanii mbalimbali walikuwepo pale wakawa wanampongeza hivyo, lakini hatukuona sehemu yote alipoweka mahusiano yake, I mean alipoweka swala lake la ndoa kwamba nimeolewa. So whoever is thinking kwamba picha zile ni za kweli, no guys, it's not true. And kama ni la kweli, basi ipo siku atalipost katika pages zake na tutapata kujua. And sio lazima post. BM Online TV pia tutalishughulikia hili swala and tutakuja na ukweli usiopingika. Kama ni kiki, tutaambia guys ni kiki. Kama ni ndoa kweli, tutaambia it's officially ndoa. Yeah. Lakini ikatokea tetesi zingine like mbona Wema, I mean sorry, mbona Irene Uwoya amealika wasanii wengi maarufu lakini hajamwalika Wema Sepetu. Na kama tunavyojua guys, Irene Uwoya alikuwa na bifu na Wema Sepetu, sio alikuwa ana bifu mpaka sasa hivi na Wema Sepetu, na sababu na chanzo ni Dogo Janja. So hapo tunaweza tukaona kwamba Wema Sepetu hakupata huo mwaliko cause wana mabifu na Irene Uwoya. Yeah. So kinachoendelea sasa hivi, mpaka sasa hivi people are in shock, watu wako dilema, lakini kinachoendelea na kinachosemekana sasa hivi na ambacho kina uhakika kwa sasa hivi ni kwamba Irene Uwoya alifanya event ya kuhusu historia ya maisha yake and nothing else. Kwa hiyo swala la ndoa kwa sasa halina ukweli wowote. Okay. Hilo ni ndo swala ambalo nimeandalia siku ya leo, ni topic ambayo nimeona niwaletee watazamaji wangu na mashabiki zangu wa BM Online TV. I mean sorry, naamini wale watu ambao walikuwa wanasema like Uwoya ameolewa kwa mara ya tatu and all that, watakuwa wamepata sasa hivi picha kwamba it might be no, so kwamba Uwoya ameolewa mara ya tatu itakuwa maybe ni kiki ya na mambo mengine kama hayo. So Whatever is trending, whatever will be trending, BM Online TV, timu nzima ya BM, presenters, cameraman, whoever, tutakuwa tunawaletea matukio kama hayo ili kuwafahamisha mashabiki zetu. So usiache kusubscribe na kubonyeza alama yako ya kengele kupata updates zote. Mlikuwa nami mtangazaji wenu Diana Biera. I love you all.